Namshukuru Mungu tena kwa wakati huu mwingine tena nimefanikiwa kukutana na mtumishi wa Mungu, kiongozi kutoka kwenye IT, Information Technology. Watu ambao wanafanya tunaruka mtandaoni, unatuona hapo sasa hivi. Basi ni mimi mtangazaji wako Elisha William Ndidi kutoka Udindivu Outreach 2023. Basi mtumishi wa Bwana, Bwana asifiwe.
Amen.
Amina, habari za uzima.
Njema kabisa.
Unaendeleaje?
Sijambo.
Unajisikiaje kuwa Udindivu?
Actually najisikia amani, hali ya hewa ni nzuri, lakini pia ukiacha tu masuala mengine, unaona tu hali ya hewa, watu yani tunaweza tukafahamiana.
Hali ya hewa unaionaje? Ndio.
Kuna mtu anaitwa Nuru Kibona, mimi nilikuwa simfahamu vizuri, namuona tu tunatoka chepo tunaingia kupitia outreach nimemfahamu.
Amen. Basi unaweza kujitambulisha watu wakufahamu, wajue ninazungumza na nani, lakini katika outreach ya Udindivu una nafasi ipi? Ni wewe ni nani?
Jina langu mimi naitwa Zablon Francis Mwakikalo. Mimi ni makamu wa mwenyekiti wa IT. Tuko hapa kwa ajili ya kuwaleteni habari za ufalme wa Mungu, lakini pia lengo letu kubwa sisi kama IT, wewe ambaye upo nyumbani, ambaye unatarajia kuja kwa ajili ya masomo ya chuo kikuu, maybe ukachukuliwa ukaja Mzumbe, basi hayo matukio utakayoyaona kwenye wiki la IT ndo sisi tunakuwa tunafanya hizo kazi. Kwa hiyo tunapokuwa huku tunafanya vitu vingi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tunachukua matukio kwenye mkutano, ndo kazi yetu tunayofanya. Tunaenda sehemu mbalimbali, ndo kazi yetu tunayofanya. Kwa hiyo sisi ya kwetu tunachofanya ni hicho tu.
Amen. Mtumishi wa Bwana, umesema wewe ni kiongozi katika swala la IT, lakini pia mnachukua matukio, na ningependa kuuliza ni changamoto gani mnakutana nayo katika swala la IT, kwa sababu tunafahamu kila kitu kina changamoto zake na kina faida zake. Katika idara hii ya IT kwenye outreach kuna changamoto gani ambazo mnakutana nazo ambazo unaweza kusema ni kikwazo pia labda kuwezesha kazi ya IT kuendelea?
Actually sisi Waafrika bwana, unaweza ukawa msomi lakini ile tunaita same time tunaita Africanization, nature ya Afrika inaweza isiondoke kwa mtu.
Ndio.
Mtu akiiona kamera hivi, yani umeitegeshea hivi kamera kuelekea upande wake kule, unachukua tukio. Wanatayomi wengi hicho kitu bado hawajawa na uelewa nacho, hawakipendi. Sasa mimi sijaelewa kwamba shida ni nini. Kwa hiyo ninaomba sasa IT wanaokuja wazungumze na viongozi wa tawi, watu wapatiwe elimu kwamba sisi IT tunapokuwa tunachukua matukio yetu hatuchukui kwa lengo la kumkomoa mtu au labda kwa lengo la kwamba tunamrusha mtu mtandaoni. Hapana, sisi tunahifadhi tu kwamba ni tukio. Au kwa mfano tumchukulie mtu kama nani sijui, ambaye tuna hakika wanaokuja watamuona. Labda tuseme tumchukulie mtu kama mwenyekiti wa tawi ambaye sasa kwa huo wakati unaokuja tunaamini ndo atakuwa amestaafu, Elias Yasin. Ukipeleka maybe kamera kwa Elias Yasin, akiikwepa kamera, je, lile tukio ambalo linakuwa limekusudiwa lionekane na watu wataliona? Kwa watu wasikwepe kamera ili matukio yachukuliwe kwa uhalali na kwa umakini kubwa zaidi.
Sasa nashukuru sana na poleni kwa changamoto hiyo, lakini ningependa kujua au kumtazamaji wangu angependa kujua katika idara ya IT, kwa sababu kuna watu wanachukulia IT ni kama sio huduma kwanza mbele za Mungu, ni kama swala ambalo linapoteza muda.
Nashukuru sana.
Lakini wewe katika kama mtumishi wa Mungu, ni kwa namna gani umenufaika na umepokea vitu kutoka kwa Mungu kupitia idara hii? Kwa sababu kuna mtu wa mwaka wa kwanza anaweza kawa na apply, au kuna mtu atakuja ataguliwe tena kuwa kiongozi wa IT, aje aone mzigo na aone kwamba idara hii pia ni utumishi mbele za Mungu.
Kwa kweli, actually Mheshimiwa ndugu mtangazaji, mimi ninachoamini ni kwamba kila nafasi unaoteuliwa mbele ya kanisa, iwe nafasi ndogo iwe nafasi kubwa, katika hali ya kibinadamu kaiona ndogo, lakini katika ufalme wa Mungu ina nafasi kubwa sana. Na mimi ninaamini kwamba IT ndo wahubiri wa injili wa kwanza kuzidi wainjilisti. Ukiwatoa tu watu wa jikoni wanaotuwezesha ili tuweze kula, wala hatuwezi tukawatoa wale, ni watu muhimu, maana pasipo wale hatuwezi kusimama. IT sisi ndo tunafanya kazi kubwa, mtumishi wa Mungu. Ingawa kwa Mungu sote tuliopo hapa kazi yetu iko moja na inahesabika, lakini mimi kwa akili zangu za kibinadamu mimi najua IT ndo nafanya kazi kubwa, kwa sababu mimi nasimama kwa muda mrefu. Umeona mtumishi wa Bwana, nasimama kwa muda mrefu kuchukua matukio, nasimama kwenye kiti kusimamia kwenye kiti kile zaidi ya dakika 50 sio jambo jepesi. Kwa hiyo IT ni kazi kubwa. Labda niende moja kwa moja kwenye jibu kwamba faida gani nimeipata kupitia IT. Wigo wa kufahamiana na watu mbalimbali umeongezeka. Mimi mpaka sasa hivi ninafanya access na rais wa Tayomi. Sawa mheshimiwa, nafanya access na rais wa wapi? Wa Tayomi kupitia IT. Lakini kupitia IT vitu vingi sana mimi nimefaidika ambavyo vivyo havijaenda kusaidia nini tawi, vimekuja kunisaidia mimi kama mimi. Yaani ni vitu vingi kwa kweli, hata nikisema sivitaji sitaweza, lakini kupitia IT nimekutana na watu wengi wengi. Wengine wanasupport katika huduma yangu. Ukitoa masuala ya IT, mimi ni mwinjilisti. Wengine wananisapoti katika huduma ya Injili. Mheshimiwa ndugu mtangazaji, tarehe 2 mwezi wa 6, mwezi wa 8 mpaka tarehe 6 mwezi wa 8 nina mkutano wa Injili mkoani Mbeya. Na huo mkutano umesapotiwa na watu wengi sana ambao nilikuwa siwafahamu, lakini kwa njia ya IT nimeweza kuwafahamu. Kuna mchungaji huko Arusha anaitwa Pasco Mjini, kupitia IT ameweza kunifahamu. Kuna mchungaji huko Dodoma, kupitia IT ameweza kufanyeje kunifahamu. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa na kazi nzuri na kazi yenye manufaa. Kama kuna kitu ni best as the best as the super best katika chuo kikuu cha Mzumbe University, basi ni IT.
Okay, sasa kuna mtu yuko mwaka wa kwanza na apply chuo kikuu Mzumbe na tutazama na pengine akasema ngoja nifuatilie CASFETA Tayomi Mzumbe, kuna nini anaendelea huko kabla haja apply au hajajiunga chuoni. Una nini cha kumwambia huyo? Pengine atakuja kuchaguliwa kuwa kwenye IT, au pengine kuna yule ambaye yuko mwaka wa kwanza, mwaka wa pili atakuja kuchaguliwa kwenye outreach kwenye kamati nyingine kama hii, au wewe mwenyewe pengine ukachaguliwa tena. Je, ni kitu gani ambacho unatamani uje ukisikia au ukione kikumotivate zaidi kuendelea kutumika katika idara ya IT?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza nakushukuru kwa sababu nianze tu na kuzungumzia mafanikio ya IT ya awamu hii kabla sijaenda moja kwa moja kwenye swali lako, kwamba CASFETA Tayomi ni watu ambao wakisema tunaenda kufanya jambo hili hawanaga rongorongo. CASFETA Tayomi mbele yao kitu ambacho kinashindikana, yani ni yule mtu ambaye sasa Mungu anasema mimi nampumzisha. Cha kwanza unachoweza ukajifunza kwenye CASFETA Tayomi ni umoja.
Sawa.
CASFETA Tayomi ni sehemu ambayo ina umoja. Ndugu mtangazaji, mimi nakuhakikishia CASFETA Tayomi ana uwezo wa kukulipia wewe na mdogo wako ada ndani ya chuo kikuu cha Mzumbe, na kila mwisho wa mwezi wakawa wanawapa shilingi 50,000 50,000. Hilo linawezekana kwao. Ni nini kinachofanyika? Umoja. Kwa hiyo hata anayekuja yupo huko nyumbani, akifika CASFETA Tayomi akitaka afanikishe jambo lake lolote pamoja ndani ya affiliation, lazima awe na umoja na wenzake. Wewe ni shahidi.
Ndio.
CASFETA Tayomi wamesomesha watu hapo mpaka watu wamemaliza chuo.
Ndio.
Umoja. Kwa tunachokitaka sisi ni nini? Ni umoja. Tukiwa na umoja kila kitu kinafanyeje? Kinawezekana. Wewe unaona tunaishi tu katika hali nzuri, tunashauriana pale mtu anapokosea, tunaelekezana. Vile tunavyoelekezana sio kwa ajili ya kumkomoa mtu. Lakini ndugu mtangazaji, CASFETA Tayomi imezalisha wachungaji. CASFETA Tayomi imezalisha wazee wa kanisa. Najua unamfahamu Fadhili.
Ndio.
Fadhili alipita CASFETA Tayomi. Saizi ni mchungaji.
Ndio.
Na ukitaka kuona faida ya IT sasa, sisi ma IT tukiwa Bagamoyo, tukiwa Kibaha, tukamchukua Fadhili, tukamrusha mitandaoni, TAG Jamaika wakamuona. Leo niambia IT haina faida, utakuwa na akili timamu?
Hapana. I say.
Kwa IT ina faida sana sana sana. Naamini kupitia IT ndugu wetu Nuru Kibona ataonekana kupitia IT.
Amen.
Lakini pia nipongeze kamati ya IT mwaka huu imefanya mambo makubwa. Tuliwaambia watu wataonekana live mitandaoni, na sasa mimi nakuuliza wameonekana hawajaonekana?
Wameonekana.
Nanili mkutano uko live au uko live?
Uko live.
Alafu useme kamati ya IT haina kazi. Wewe utakuwa na matatizo kichwani mwako sasa.
Sawa sawa.
Aisee, Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Nilikuwa na Zabron Mwakikaru, ni makamu mwenyekiti wa IT 2020 na ngapi? 23. Hapa hapa Udindivu, Mapinga, Bagamoyo, Pwani, Tanzania. Ni mimi mtangazaji wako Elisha William Ndidi. Napenda kukuambia tu kwamba aisee, outreach kuna mambo mazuri sana. Na kila idara utakayopangiwa pengine utawekwa kwenye kamati fulani katika outreach, si bure. Na kama wewe mwenzio amepangiwa kamati nyingine, usidharau kamati ya mwingine kwa sababu ni utumishi kama utumishi mwingine. Mungu akubariki sana na aisee, watu wa IT Mungu awabariki sana. Kwa sababu kumbe ninyi ndio mmesababisha Fadhili awe mchungaji.
Lakini ndugu mtangazaji, hebu niitie Fadhili alafu mlete James Rukanguji.
Fadhili yupo hapa. Basi tunaye Fadhili yuko jirani hapa, nitamkaribisha na tuweze kuzungumza naye machache. Kaka Fadhili, karibu sana.
Alafu niletee James Rukanguji.
Rukanguji naona kuna mambo anashughulikia. Bwana asifiwe mtumishi.
Amen. Bwana Yesu
Sasa
Bwana asifiwe sana.
asifiwe.
sorry for interaction.
Amen.
Umemwona huyu kijana huyu?
Ndio.
Kazi ya IT imemtoa, ameonekana. Vinginevyo bwana mdogo ungebaki kwenu Ngara unachunga ng'ombe saizi.
Amen.
Kwa kweli Bwana Yesu ni mzuri.
Amen. Basi mtumishi, unaweza kujitambulisha kwa sababu kuna watu wanatutazama sasa hivi kutoka mitandao yetu ya kijamii, wengine wanatutazama pale YouTube, wengine wanatutazama Instagram, lakini wangependa kufahamu wewe ni nani?
Kwa kweli hilo ni jema. Jina langu naitwa Fadhili Aleluya Stanislaus Gasigwa. Ni mkereketwa niseme wa CASFETA Tayomi, na nimejisikia furaha sana kuwa katika umoja huu wa wanafunzi waliookoka mashuleni.
Ndio. Ndio.
Nimejivunia mambo mengi. Kwa hiyo ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe Morogoro mwaka wa masomo wa 2022. Kwa hiyo nina furaha sana kujumuika pamoja na wenzangu katika kusanyiko hili na ninasikia furaha sana.
Amen. Ndugu Fadhili, nilikuwa nikiongea machache hapa na kiongozi wa IT, akanipa sifa zako baadhi. Akaniambia IT ilisababisha Fadhili akafahamika na sasa ni mchungaji. Na ningependa utuambie kwa kifupi ni nini manufaa ya IT katika outreach, kwa sababu kuna watu wameichukulia ni kama idara ambayo pengine hawafanyi huduma, ni kama sio huduma ya Mungu, kwa sababu wanaweza kusema huduma ya Mungu ni kuhubiri Injili pale mwinjilisti, kushuhudia nyumba kwa nyumba, lakini yale matangazo sijui ku broadcast, kurusha matukio mtandaoni sio huduma. Wewe unaonaje manufaa ya IT katika outreach?
Kwanza watu inabidi waondoe kwanza mtazamo potofu na wajue kuzitofautisha zama, kwa sababu wenzetu haya mambo hayakuwepo.
Ndio.
Walihubiri na kuna baadhi ya miujiza ilitokea ambayo sasa hivi ukiwa unaongea ni kama watu hawezi wakakuelewa, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawa recorded na hakijahifadhiwa katika utaratibu. Kwa mimi niweze kusema tu kwamba idara au kitengo hiki cha IT ni kitengo cha muhimu sana, kwa sababu kumbukumbu za leo zinaweza zikasaidia hata kizazi kijacho, lakini pia zinaweza zikafanya sasa kuwafikia watu walio wengi nje ya eneo ambalo unafanyia huduma. Kwa mfano, sasa hivi tunaweza tukawa tunafanya mkutano hapa Udindivu, lakini ukakuta kuna mtu yuko Morogoro hajapata fursa ya kuweza kufika hapa Udindivu, lakini anafuatilia mbashara kabisa live na anapata huduma na Mungu anamgusa na anatembelewa na Mungu kwa viwango vingine.
Amen.
Kwa lazima tufike hatua tugundue kuwa kitengo hiki ni cha muhimu sana na wenzetu ambao ni mataifa makubwa yaliyoendelea yanafanya vizuri kwa sababu kazi zao kwanza zinajulikana. Wachungaji wengi wanakuwa wanahitaji wainjilisti. Wakati mwingine makanisa mengi unakuta yanalia tupate wapi mwinjilisti? Lakini kupitia huduma hii kiongozi hapa kiposti wanamuona kuna kijana para na koroma na tokota. Sema huyu hapa akuje sasa huku akamzalie Bwana matunda.
Sawa.
Kwa nafikiri Bwana Zabron, nafikiri ulifanya vizuri. Kuna kipindi kijana kaniambia bana, nimeposti mahubiri yako bana. Alafu kuna mchungaji anasema hiki chuma nakitaka. Nikamwambia sasa unaona umeshani promote promoter wangu. Unataka niwaambie watu wote kwamba kitengo hiki ni nyeti sana. Kwa niwaite kwa wingi mjoini ili tuweze kubadilishana uzoefu, tufanye kazi ya Mungu kwa ubora, si katika unyonge. Zama za unyonge zimeisha.
Amen.
Tufanye mambo yanayoeleweka ambayo yanaweza yakatazama na watu ambao hata wako nje ya Tanzania. Kusudi letu sio tu kuwafikia waliopo Udindivu, Afrika nzima, Ulaya nzima kwa Yesu. Amen.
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 Amina. Sasa kuna kitu umeniambia, umesema wewe ni mhitimu pale Mzumbe, lakini walioko hapa ni wanachuo kutoka Mzumbe.
Ni kweli.
Labda ningependa kuniambie kwa nini wewe uko hapa na ushamaliza na kwa nini bado unakuja outreach?
Kwanza Ifahamike kuwa pamoja na kwamba nimemaliza chuo kikuu cha Mzumbe, itambulike kuwa nilikuwa ni memba halali ambaye pia nina certificate, not only members by words but I can indicate with the document kwamba waliniamini na wakasema I am a faithful member.
Sawa.
Umeona, kama nimekuwa memba mwaminifu sasa, baada ya kumaliza chuo ninaitwa CLPD. Umeona eh? Mlezi. Kwa lazima kidogo wakati mwingine nikiwa maeneo ya karibu pamoja na majukumu mbalimbali nifike nione sasa vijana wanaendeleaje, hali zao zikoje, bado moto unawaka au vyuma vimezima.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nimehakikisha kwamba vijana moto umefanyeje jamani, umewaka, na mimi nauona huo moto kwa sababu watu wanaokolewa, pepo zinatoka, miujiza tunaiona.
Umewaka.
Huo ni uhalisia kwamba mimi kama mlezi nimeona vijana bado wako hai.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Ningeomba uniambie mambo ya mawili tu ya mwisho.
Ni kweli.
Jambo la kwanza uniambie, ningependa umwambie yule ambaye ni muhitimu kama wewe, CLPD mwenzio, una nini la kumwambia kama mlezi kuhusu kutembelea mikutano kama hii, kuwatembelea vijana?
Ndio. Sasa ndio.
Lakini jambo la pili ni kuhusiana na, au tuzungumzie hilo kwanza afu nitakupa zaidi.
Mimi naweza nikasema hivi, wewe CLPD unayenitazama,
Hallelujah.
kuaminiwa kuitwa mlezi lazima ukiitwa mlezi lazima ulee. Kuitwa mlezi lazima ulee. Ukiwa mlezi alafu haulei, hiyo ni shida. Ni heri kujihuzuru hicho cheo, kwa sababu lazima wakati mwingine ufike uwaone.
Sawa.
Kuna watu wengine hata kama huna fedha ya kuwapa, kuiona sura yako wanafarijika, wanatiwa nguvu, wanasonga mbele. Kuna mahali unawatia moyo, unawaambia wadogo zangu msiogope, songa mbele, Yesu ni Bwana. Kwa neno lako wewe CLPD unayenitazama ni la muhimu sana katika watu hawa ambao bado wanaendelea na masomo. Kuna walio ambao kukusikia tu wewe au kukuona tu wanaongeza siku za kuishi, alafu ndani yao linakuwepo burudiko la kutosha sana. Kwa naweza nikawaambia CLPD kwa mikutano itakayokuja, wale walioko karibu, najua sisi tumetoka maeneo mbalimbali.
Amen.
Kuna wanaotoka Dar es Salaam, wengine Bagamoyo, sijui wengine mara Morogoro, Mwanza. Mkisikia mkutano huko Mwanza na wewe ukawa ni CLPD huko Mwanza, please and please tuwajoin, tuweze kuwa nao katika utumishi huu, na Mungu wa mbingu na nchi atatukuzwa.
Amina, amina. Mungu akubariki sana na nimependa majibu yako. Kwa CLPD usikose. Lakini jambo la mwisho kabisa kwa kumalizia kwa kifupi ili tumalizie kabisa, ningependa umwambie kuna mtu yuko mwaka wa kwanza anajiunga na ana apply chuo kikuu Mzumbe. Mimi nakumbuka napo apply chuo kikuu cha Mzumbe, nilipita YouTube nikasearch nikaangalia Mzumbe pale CASFETA Tayomi mnaendeleaje. Kwa kuna pengine mtu yuko anatufuatilia mtandaoni, lakini pia kuna mwingine hajafanikiwa kuja, ni mwaka wa kwanza, hajui outreach, hajaihudhuria outreach. Una nini cha kumwambia yule ambaye ana apply chuo kikuu cha Mzumbe na ambaye hajai kufika outreach?
Yaani kwanza nikwambie wewe unayenitazama, nafikiri itawafikia. Kauli mbiu ya Chuo Kikuu cha Mzumbe ni tujifunze kwa maendeleo ya watu.
Ndio.
Si kama mnanielewa? Kwa kama tunajifunza kwa ajili ya maendeleo ya watu wengine, kuna watu bado hawajapata maendeleo. Kwa uwepo wako Mzumbe utakuwa ni chachu ya kuwapelekea maendeleo watu wengine. Lakini pia msitishwe na maneno ya mtaani. Kwanza wewe unayenitazama mpendwa uliyeokoka, hakuna cha kusema sijui kwamba oh pagumu. Sisi tunajua tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Amen.
Hakuna gumu linalomshinda Bwana. Masomo ni kitu gani? Ni kitu gani cha kumshinda Bwana? Njoo wewe piga shule Chuo Kikuu cha Mzumbe. Uzuri pale tuna CASFETA Tayomi. Vijana wanawaka moto, watu wanajaa roho. Kama hujawahi kunena kwa lugha utanena huku huku. Umeona? Lakini fursa kabambe sana ambayo ni ya muhimu sana. Outreach. Outreach. Yaani hii inatupa nafasi ya wengine ambao tumetoka vijijini kufika jiji la Dar es Salaam. Sijui kama mnanielewa wewe mtazamaji. Ehe, wengine tumetoka mahali hatujawahi kuziona flyover, sasa hivi tunaziona. Kwa mimi nikuambie outreach ni ya muhimu sana. Kwa sababu utapata uzoefu wa mazingira mengine, lakini pia utazidi kupanua wigo wa marafiki ambao unaweza ukawafurahia miaka inayokuja.
Amen.
Outreach ni nzuri, inaimarisha vipawa na karama. Wewe ambaye hujawahi kuomba masaa mawili utaomba masaa matano na utamuona Bwana. Wewe ambaye hujawahi kushuhudia hata mtu hata mlevi akaokoka au zezeta, utashuhudia na utaona watu wanaokoka. Wewe ambaye hujawahi kuhubiri mikutano ya Injili kama mimi nilikuja chuma hakiwezi kuhubiri. Sasa hivi nahubiri, natwanga mikutano, pepo zinatoka, miujiza inafanyika. Ni kwa ajili ya Bwana aliyefanya.
Amen. Amen.
Nakukaribisha sana, karibu Chuo Kikuu cha Mzumbe, karibu CASFETA Tayomi kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amina. Ni mimi ELISHA William Ndidi kama tulivyokuwa pamoja na kaka Mwakikaru, makamu mwenyekiti wa IT, lakini tumetoka kuongea na CLPD.
Yuko wapi nani?
Nipende kusema kwamba I say kama ma CLPD au walezi watakuja kwenye outreach, wewe tu ambaye ni mwanachama, wewe tu ambaye bado huja apply chuo cha Mzumbe, kwa nini usi apply Mzumbe? Kwa nini usijumuike na CASFETA Tayomi? Kwa nini usije outreach? Nadhani huna sababu ya kujitetea kwa nini usihudhurie.
Ndio.
Mungu akubariki sana. Tuko pamoja. God bless you. Amen.